Wa dini ya Kiislamu walisherehekea sikukuu ya Idul Fitri kote ulimwenguni. Nchini Kenya, maombi maalum yalifanyika katika miji yote huku siasa za nchi tunapokaribia uchaguzi zikizungumziwa.
Kaunti ya Mombasa, waumini walikuwa katika uwanja wa Ronald Ngala kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Viongozi wa eneo hilo kutoka pande zote za kisiasa walikuwepo katika maombi hayo. Shughuli hiyo ya kuadhimisha mwisho wa mfungo wa Ramadhani ilisimamiwa na Kadhi Mkuu Sheikh Sharif Mudhar, ambaye viongozi wa kisiasa walimtetea kuhusu kusutwa na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale baada ya kutangaza sikukuu ya Eid.
Watu wanaoshindania viti vya kisiasa washindane kwa moyo wa ukunjufu na moyo wa riadha. Anayeshinda ashinde, anayeshindwa akubali pia kushinda, ili tuendelee kuishi, kwa sababu sote ndio tunajenga nchi.
Na ndugu yangu Aden Duale asiwe tu kila wakati anarusha maneno kwa mtu yoyote kwa msingi yoyote. Chief Kadhi wetu si mwanaharakati wa Jubilee wala mwanaharakati wa NASA. Chief Kadhi yetu ni taasisi ya uongozi wa Kiislamu. Hata kama amekosea, kuna namna za kumkosoa, sio kumrushia maneno ya kikosa heshima, asijui ignore him na nini. Kila mtu katika nchi hii ana nafasi yake.
Suala la utovu wa usalama jijini Mombasa pia lilizungumziwa. Wakati huo huo, baraza la maimamu katika kaunti ya Uasin Gishu limemtaka kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kumwomba msamaha kadhi mkuu kwa madai kwamba alikufuru kwa kumvunjia heshima kadhi mkuu. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hao wamesikitika kwamba Duale anaingiza hulka za kisiasa kwenye masuala ya dini.
Na ni sababu kwa nini tumtaje jina? Yeye atukanane na kina Raila, atukanane na wengine wale wanaopingana naye kisiasa, lakini asijaribu kuingiza siasa katika dini na asijaribu kumtusi Chifu Kadhi, kwa sababu Chifu Kadhi ni taasisi iliyoundwa kisheria, ni kama taasisi yoyote ya nchi yetu ya Kenya.
Direct kumwambia Mheshimiwa Honorable Aden Duale ya kwamba Uislamu una mipaka, na yeye mwenyewe anajua ya kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba inaongozwa na kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume. Kwa hivyo Idi ya leo, watu waliokula Idi leo wana kila dalili za kuonesha Idi ni leo, na yeye kama hana dalili aje kwetu apige magoti tumfundishe.
Nako Machakos, sherehe za Eid pia zikukosa siasa. Gavana Dr. Alfred Mutua amewahimiza wanasiasa kukoma kugonganisha jamii mbalimbali katika kampeni zao. Mutua alizungumza wakati wa dhifa chakula cha mchana na waumini wa Kiislamu.
Ndio scorer namba 1 anaenda kufunga bao, ndio unamuondoa. Eh? So na make sure yuko hapo ndio tusonge mbele. Ndio tuweze kufunga bao. Ndio nawaomba kura yenu. Mtanipigia kura. Mtanipigia kura.
Agnes Penda, KTN News.